Mkuu wa wilaya, naomba niletee wafugaji wawili na wakulima wawili hapa mbele. Wakati nipo kwenye kituo cha mradi pale, nilikutana na wafugaji walioendelea sana, wafugaji ambao ndio watakuwa walimu kwa wenzao jinsi ya kubadilika na kufanya wote waishi pamoja. Wasimame hapo kwenye kijani hapo. Wafugaji wawili. Sasa mfugaji mmoja, mkulima mmoja. Tena mmeniletea wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, peaneni mikono na mseme maugomvi mwisho leo. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Maugomvi mwisho leo, na kwamba sasa wote mnakwenda kubadilika na kuingia kwenye mradi huu. Mlime wanaolima na wafuge wanaofuga, na kwamba tunategemeana. Na wote nyinyi ndio mnaotupa sisi uhai. Mnatupa vitoweo, mnatupa na vyakula. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kuuana. Wote nyinyi ni wanadamu. Asanteni na washukuru sana. Na mkawe mabalozi wa wenzenu kwamba tulipatanishwa na rais pale uwanjani. Sawa ndugu zangu? Haya, asanteni sana. Ashenale, asante. La mwisho nalotaka kuambia ni kuwashukuru. Niwashukuru tena kwa kujitokeza kwa wingi namna hii, kuja tusalimiane, tusikilizane. Lakini la pili niwashukuru kwa zawadi ndugu zangu. Nimekuja mwepesi mwepesi, lakini narudi nikiwa mzito sana. Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Nawashukuru kwa zawadi zote mlizonipa wana Kilosa. Lakini wana Kilosa, zawadi mlizonipa ni za kwenda kula na kuongeza nguvu ili nifanye kazi zaidi. Lakini katika kufanya kazi zaidi nahitaji wasaidizi. Nirudishieni Kabudi aje kunisaidia. Nirudishieni Kabudi aje kunisaidia. Mtakuwa mmenipa zawadi kubwa sana ndugu zangu. Asanteni sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante. Ni taarifa tu kwamba nadhani jana nilipokuwa nikizungumza na wazee jioni ile, nilitoa taarifa kwamba katika kufanya sera zitabirike, hasa sera za kodi, tayari tulishaunda kamati inayokwenda kuangalia mfumo wote wa kodi wa Tanzania na kutuletea mapendekezo yao nini tufanye ili uwekezaji sekta binafsi inawiri ndani ya nchi na wote tuelewane kwenye mambo ya kodi na uwekezaji uzidi kukua nchini. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana. Nashukuru leo kwa kukaribishwa kwenye mradi huu. Nashukuru heshima mlionipa ya kuja kuzindua bwawa hili, na ni imani yangu kwamba yale mengine mawili yaliyobaki yatajengwa na atakapokamilika mtaniita tena nije niangalie. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana.